Nontu buu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Murungu arenda kirindi kinya rea na muona woki mumwe
ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
kenda wende uria wamwitikia atikeure indi one moyo kenya na kenya.
Huyo ni Mungu mwenyewe akizungumza
Ou Murungu wengwa akiaria
kuhusu upendo wake wa kipekee ambao umepeanwa kwa wanadamu wote.
iguru ria wendo bwawe bumwenya buria bubaeani kiri antu bonthe.
Katika Injili hiyo hiyo ya Yohana
Ndene ntumiri wewe Johana 10 mstari ya 10 Biblia ikawo mwamba iteya tinga kuiya kuorwa na kwinyangia
mlango wa 10 aya ya 10, Biblia inasema hivi: mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele.
ene undeire kenda bone moyo na nyumene moyo yung'anu.
Kwa hivyo habari za upendo wa Mungu ni kwamba ametangaza waziwazi anawapenda wanadamu wote na ameutoa uhai wake ili kila atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele.
Riu nkume wendo bwa Murungu ni ati naugite werũ-inĩ nendete antu bonthe na nĩyenete moyo we kenda wende ũrĩa wamwĩtĩkia atikiye kũra ĩndĩ one moyo kenya na kenya.
Lakini kuna shida, kuna tatizo.
Ĩndĩ kwĩna thĩna, kwĩna thĩna no ntumbi
Kwa sababu gani? Licha ya kwamba Mungu anatupenda,
nyakethira Murungu nĩatwendete
sio watu wote ambao wanafurahia ama wamefaidika kutokana na upendo huo ambao umetolewa na Mungu.
ti antu bonthe bawĩrĩirwo kana babatikite kumania wendo buu buria bwende ni Murungu.
Kuna watu wengi duniani, kuna watu wengi hapa Maua ambao bado hawajapata kupokea faida ya uzima wa milele kwa sababu hawajamwamini Yesu Kristo.
Kwĩna antu babaingĩ nthigũrũ-inĩ, kwĩna antu babaingĩ Maua baria bado bomba baita cia moyo kenya na kenya nontu batetĩkĩtie Yesu Kristo.
Kanuni ya pili inasema hivi: mwanadamu ni mwenye dhambi.
Sheria ya iyele iriwao muntu imwe
Mwanadamu ni mwenye dhambi.
muntu imwe.
Kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana wote wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa sababu hiyo hawawezi kuujua upendo na mpango wa Mungu katika maisha yao.
Ibuku ria Warumi 3 mstari ya 13 kiugo kia Murungu gĩtũgwo ũũ nontu bonthe bonthe ibeetie na bakanirwa nĩ ũkumio bwa Murungu nontu buu batomba kumenya wendo na mubango ya Murungu ndene utũũro bwao.
Dhambi imekuwa kikwazo, dhambi imewafunga macho, dhambi imewafunga mioyo yao.
Meeyia yete kĩitario, meeyia ingĩte antu metho, meeyia ingĩte nkoro cia antu,
Dhambi ni ugonjwa mbaya zaidi.
meeyia mũrimũ yũ mũthũku,
Dhambi ni ugonjwa ambao unaua, na wanadamu wote wana virusi vya dhambi.
meeyia mũrimũ yorwana na antu bonthe bena chemchembe
Wote mnaonisikiliza, kila mmoja wenu ameambukizwa virusi vya ugonjwa unaitwa dhambi.
bonthe bothikirite omwe cienu nĩawatithĩte virusi bia mũrimũ yowetwo meeyia.
Na ninajua vizuri ya kwamba katika mambo ya dunia hii kuna ugonjwa mmoja ambao watu huogopa sana, na ukitajwa watu wote wanafunga sura zao
Nĩngũmenya bwega ate mantu nĩ nthigũrũ kwĩna mũrimũ yũmwe yĩrĩa antu bakirĩte mũno na yũkaetwa antu bonthe ibatukonja iredio nontu bwa aibu ĩrĩa yumanacia mũrimũ ũyũ.
kwa sababu ya aibu inayotokana na ugonjwa huo. Huo ugonjwa unaitwa ukimwi.
Mũrimũ ũyũ wĩtawa ukimwi.
Afadhali nyinyi mnaweza badilishana. Sasa mimi nitakuwa tu hapa. Haleluya. Twende kazi. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi ya kwamba kuna ugonjwa hapa duniani ambao watu wote wanauogopa sana.
Haruga atĩrĩ hata kwĩna mũrimũ ha thĩgũrũnĩ yũrĩa antu bonthe Bayũkĩrĩte mũno
Nitautaja kwa jina kwa sababu mnaujua huo ugonjwa.
kayĩta na rĩetwa no ntiba kũyũmenya Mũrimũ ũyũ
Unaitwa.